الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي جعل الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. لك الحمد أن بعثتنا مرقدي ولو شئت جعلته سرمدا، حمدا دائما لا ينقطع أبدا، ولا يحصي له الخلائق عددا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمد عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبابنا الكرام، أحبتي في الله، أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, hatuna budi kurejesha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine kama hii, kwa tawfik kama hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maulama wasema mwanadamu upewa tawfik na Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanya mema, upewe ile tawfik na akapatiwa fursa ya kufanya mambo mema, na yule mtu mwingine ukamwona kwamba hafanyi mambo mema, basi ni Allah subhanahu wa ta'ala hakumpatia tawfik. Yani sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia tawfik nyingi sana. Ya kwanza tumekuwa ni Waislamu, ya pili tumelelewa katika malezi ya Kiislamu wengi wetu, ya tatu Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia tawfiki ya kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia huko ulikotoka akakuleta mpaka hapa salama, hiyo ni tawfiki yake. Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia kwamba wewe ni miongoni mwa wanaofunga katika siku tukufu kama hii. Kwa hivyo kila kitu ni nafasi sisi tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tawfiki katika mambo yetu. Bila tawfiki sisi hatuendi popote. Kwa hivyo ndugu zanguni, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah, na kwa wingi tuzidisheni amali ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala zinafurahisha, na zile amali ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hazimfurahishi tuachane nazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Katika khutba iliyopita khatibu wetu alituelezea ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatufaradhishia saumu, kisha alafu anatuonesha kwamba si nyinyi mnaoanza kufunga saumu, bali kabla yenu kulikuwa kuna watu wanafanya nini? Wanaifunga hii saumu. Ibada kama hii kabla yetu kulikuwa kuna watu wanaifanya. Ikielezwa kwamba lengo la jambo kama hili ni la'allakum tattaqun. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zote ametaja Lakini angalia somo ameitaja vipi? Ameipatanisha somo kisha alafu mwisho akasema la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna as-salata tanha 'anil fahsha wal munkar. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Yani haya mambo ukiwa ni mtu mwenye kuswali mara kwa mara, basi ile swala itakuwa ni sababu ya wewe kuachana na maasi. Itakuwa tu ni sababu ya wewe kuachana na maasi ikiwa utaiswali vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala akasema utajo wake huwa ni unapata tumanina katika moyo wako. Lakini angalia saum amepeleka moja kwa moja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, moja kwa moja ili mpate kufanya nini? Tupate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sasa tujiulizeni ndugu zanguni, ni sisi wenye makosa? Maanake Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwa na makosa, na katika kila aya ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia Qur'ani ina uwezo kupoteza mtu na ina uwezo kuongoza mtu. Katika Qur'ani, na moja katika miujiza ya Qur'ani ni kwamba ilishushwa katika wakati ambao kwamba Waarabu walikuwa yani katika masala na mashairi walikuwa ni watu wamebobea katika mashairi. Ndio Qur'ani ikafanya nini? Ikashushwa. Na ilikuwa imeshushwa ili kuweza kuwa challenge kama wataweza kutoa kitu kama Qur'ani. Sasa yale maneno yote, aya zote tunazoziona, ikiwa hatuna ilmu zitatupoteza, kwa sababu utaona aya Allah amesema kitu fulani, kisha alafu pengine Allah subhanahu wa ta'ala ameikanusha, lakini kama wewe huelewi utaona Qur'ani ina makosa. Kwa hiyo katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matukufu jalla jalalu, maneno yote yana maana yake na maana yote yako sawa, na hakuna inayopingana na hii wala kupishana na hii. Pale katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia dunia ni kama sfia, na kwingine asema ukisimama na dunia ni straight. Naona kauli zote ziko sawa, lakini zinapingana. Lakini ukija katika tafsiri utapata kweli mtu ukiwa nje ya ardhi unaona kwamba ardhi ni sfia, lakini ukiwa ndani hauwezi ona ardhi ni sfia, wewe unaona ni straight. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la'allakum tattaqun na kuifungamanisha na somo, ilikuwa kuna maana yake kamili. Je, hii somo tutaifanya vipi mpaka iwe sisi tutafikia katika taqwa? Sayyidina Ali radhiyallahu anhu alipoulizwa kuhusiana na taqwa akasema nini? Akasema taqwa al-khawfu min al-jalil والرضا بالقليل والعمل بالتنزيل والاستعداد ليوم الرحيل. Hii ndio ikawa ndio the general definition of taqwa. Sasa tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuangalie hii definition ina maana gani. Aliposema waridha bilqalil, na wewe mwanadamu kutosheka na kile kidogo, huo utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kile kitu kidogo, kitu chochote. Na angalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi huwa tuwafunga. Maulama wamegawanya saumu katika vigawanyo vitatu. Kuna saumu al-umum wal khusus, alafu na kuna saumu al-khusus al-khusus. Yani kuna saumu ya watu wote, na saumu ya watu wote sisi sote tunajua saumu ya watu wote ni kwamba watu wote hawanywi maji wala watu wote hawali wakati wa saumu. Hii ndio saumu al-umum, yani watu wote wajua kwa kabisa wakati wa saumu watu huwa hawanywi wala hawali chakula. Kisha alafu ya pili al-khusus, kuna sasa lile kundi la pili ambao watu wafunga, yani hawali na hawanywi, alafu wakatekeleza na yale mambo ya faradhi, wakawa hawakosi swala za faradhi, mambo yote ya faradhi wanayatekeleza. Kisha alafu kigawanyo cha tatu ni ile somo ambayo kwamba watu hawanywi na hawali, wanatekeleza faradhi, alafu na kuna sunna nazo wameziingiza katika somo yao. Mtu anaswali faradhi, akimaliza kuswali salatu al-fajr atakaa atasoma msahafu juzu moja, akitoka hapo ataleta adhkari, ataleta istighfar mara 1000. Yani siku yake imejaa amali nyingi, sunna.
Nyingi na faradhi haziachi. Hizi ndo aina tatu za saumu. Sasa kila mtu atajiangalia yuko katika kundi gani. Kila mtu atajiangalia yuko katika kundi gani. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoelezwa, alipopanda katika mimbar akisikika akisema amin tatu, mmoja wapo alisema amin baada ya Jibril kusema ameangamia na kuhasirika mtu ambaye kwamba Ramadhani itapita na asisamehewe madhambi yake. Na Ramadhani tuko siku ya tano, tujiulizeni nafsi zetu. Bali insan ala nafsihi basir, hakuna mtu atakuhukumu wewe mwenyewe. Nifanya nini? Jihukumu. Sayyidina Umar asema ihesabu nafsi yako kabla haijaenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutieni akili kwamba Ramadhani itakwenda, lakini vipi sisi? Je, la'allakum tattaqun, tutaipata taqwa? Ramadhani nao itaisha. Tuliambiwa jana kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba afaa utuchaji. Sisi ni kama betri, inafaa mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha betri yake iko full kabisa, imani yako iko full kiasi cha kwamba utaweza kuendeleza na zile amali ambazo kwamba ulikuwa ukifanya Ramadhani mpaka baada ya miezi 7 miezi 8, betri ikianza kuwa low, Ramadhani itaingia tena, utaifanya nini? Utairecharge. Naona? Sasa tunarudi tena katika moja ya definitions ambazo Sayyidina Ali karamallahu wajhahu asema waridha bil qalil, na kuridhika kutokana na vitu kidogo. Sisi leo tutakula suhur, alafu tutakaa njaa siku mzima, kisha alafu tutafuturu, sio? Tutafuturu. Alafu angalia katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya na miujiza yake ni kwamba Ramadhani ni siku 30. Watu wa psychology wasema mwanadamu ana uwezo wa kubadilisha tabia yake kwa siku 21. La wewe ulikuwa ni mtu wapenda kutukana sana, kwa muda siku 21 usitukane, basi ile tabia itaondoka. La wewe ni mtu ni mvutaji sigara, Ramadhani kaingia, ukajitahidi ukawa huvuti sigara kwa siku ngapi? 21, basi ile uraibu utakuondokea. La wewe ulikuwa ni mtu wafanya mambo kadha ya kadha wa kadha ambayo kwamba si mambo mazuri, kwa siku 21 ukaachana nayo mambo yote, basi Ramadhani ikiisha itakuwa ni mtu ambaye kwamba yale mambo yamefanya nini? Yamekuondokea. Na moja katika hikma ya Ramadhani, twafunga ili pia tuweze kusikia zile hali za maskini wanazosikia. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano mzuri, qudwatun hasana, mfano the best example ever ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Ilikuwa kwa kaa zaidi ya miezi mitatu hata jiko haliwashwi, wao waki survive kutumia maji na tende. Sasa sisi saumu zetu tuziangalie, ndugu zangu, ni wenye kuridhika na vitu kidogo. Na sisemi hivi kwa ubaya, mkono anasema kwamba ni haramu wala nini, lakini asili ya saumu ni wewe uisikie wakati wa mchana. Asili ya saumu ni wewe usikie saumu imekushika, wasikia kabisa hujifai. Si mtu mpaka saa 10 mashallah uko strong, uweza hata cheza boli, hapo umefunga tu, lakini ile madhumuni ya saumu, kwa sababu kitu gani? La'allakum tattaqun, mtu wako muogopa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka moyo wake uwe laini. Na moyo hauwezi kuwa laini ikiwa tumbo limeshiba. Moyo huwa laini mpaka utakapokuwa umesikia njaa, umedhoofika, umetaabika, moyo utaanza kulainika. Alafu na moyo ukilainika, unakaribia katika la'allakum tattaqun pole pole, unaanza kuhisi na kufikiria namna maskini wanavyosikia wakikaa. Mfano mzuri tumetoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi naye usikae ukasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa zaidi ya siku 3 hajatia kitu mdomoni, alikuwa anasikia hali gani?
Sallallahu.
Uanze kufikiria na kusikitika kwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mtu bora, yani mpaka sasa ni mtu bora na mpaka kiyama atakuwa ni mtu bora kuliko watu wote, kuliko hata na malaika.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim alaihi wa alihi. Kwa hivyo la'allakum tattaqun, kufikia taqwa, ikiwa sisi tutakuwa suhur zetu twala kisawasawa. Maana kuna watu mashaallah, si vibaya, sijasema ni vibaya, lakini ile somo tutaka tuisikie ili iweze kutufikisha katika la'allakum tattaqun. Na katika maulama na watu wote waliokuwa watu wema, hautapata mtu ambaye kwamba alikuwa akipenda kula. Nadra sana. Watu walikuwa wakiweza kusurvive na unga wa shairi. Mtu akwambia, ulama asema mimi nilikuwa naona ugumu kula mkate kwa sababu mkate utanipotezea wakati wa kuleta dhikri. Naona heri ni ule unga wa shairi nitaula haraka haraka. Labda mtu atakula mara mbili, mara moja kwa siku mbili, au atakula mara moja kwa Na imethubutu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile usiku ametoka, amepatana na Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, masahaba zake watukufu na masahaba zake wakubwa, lakini wote walikuwa wanalilia nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanalilia njaa. Ilikuwa njaa mpaka alikwenda kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu arda, ndio akawakirimu na zile tende na kuwachinjia mbuzi na kuwapatia. Huyu alikuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sasa sisi saumu imetujia, lakini hatujui maana kamili ya saumu. Lazima sisi kama umefunga usikie ile saumu, ndio moyo wako utalainika, ujue zile hali ambazo kwamba maskini hupitia wakiwepo na njaa. Huwa ni hali gani? Unapompita mtu kama mtu amekaa ya kuomba, ufahamu kwamba hali yake kwa sababu umeipitia. Sasa ikiwa sisi hatutapitia hali kama hizi, hatutafahamu. Kisha alafu tuangalieni katika mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja taqwa katika Qur'ani, mambo ambayo kwamba yatatufikisha katika takwa ni mambo gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waumini kwa sifa nyingi na sifa nzuri katika Qur'ani, kiasi cha kwamba lao sisi waumini na Waislamu wa leo tukayatilia maanani maneno kama haya, basi wallahi wa billahi wa tallahi itakuwa ni sababu ya sisi maisha yetu kubadilika, kwa sababu Ramadhani kama tulivyosema ni mwezi ambao kwamba ni wa kukubadilisha kabisa. Ni mwezi ambao kwamba Ramadhani kisha utatoka ni mtu tofauti, la'allakum tattaqun, utatoka ukiwa na takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini katika aya nyingi? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. As-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar. Angalia sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Watu gani? Watu ambao kwamba usiku huwa ni mchache kwao, ile usingizi wao huwa ni usingizi mchache, wao wanajishughulisha na mambo mema, wanalala kidogo, alafu ule usiku mwingine wanajishughulisha na mambo mema, katika sifa za watu wema. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na kabla ya alfajiri ni watu wenye kukaa na kuleta istighfar, yani baada ya kuwa amelala kidogo, kisha alafu akasimama na kufanya amali ambazo kwamba zinamridhisha Allah wakati wa usiku, kisha alafu kabla alfajiri analeta istighfar. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Ni watu ambao kwamba mara kwa mara wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao, wanaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na adhabu ya nar. Sisi leo tumekuwa hata hatujali. Ramadhani imetugililia, hatujui kama ni mwezi wa rehema, mwezi wa maghfira, ambayo inatakana tuzidishe maghfira, hasa ikifika katika kumi la pili, kumi la maghfira. Maana hizi sifa za watu wema. Kisha alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil-ashar. Al-mustaghfirin bil-ashar atajwa tena katika watu as-sabirin, watu wanaosubiri. Saumu inahitaji subra, inahitaji saumu, inahitaji subra. Saumu si ati masala kukata kunywa na kula, la, but kuna mambo mengine lazima ukatane nao. Wenye wake hufai kumwingilia mke wako wakati wa mchana, na mambo mengine yote faini kuepukana nao. Kwa hivyo saumu inataka subra, kisha alafu subra ikipatikana, kisha alafu kuna na sifa ya ukweli, kisha alafu kuna sifa ya utiifu. Ndipo tusema la'allakum tattaqun, tumbo likiwa halijajaa. Maulama kina Imam Shafi alikuwa akisema ya kwamba mtu ambaye alikuwa akipenda sana kula na mwenye kupenda kulala na mwenye kupenda kunywa ni mtu ambaye kwamba akili yake basi huwa hashiki, ni mtu ambaye kwamba hafai. Wala Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akituambia ya kwamba hakuna kitu kibaya au chombo kibaya kukijaza kuliko tumbo lako, kuliko.
Tutakufikia taqwa, lakini matumbo yetu tumeyajaza, haiwezekani. Kufikia taqwa mpaka sisi wenyewe tudhalilike kidogo, mpaka usikie njaa. Na ukisikia njaa utakuwa mnyonge. Utaimwona mtu ana njaa kisha alafu utamwona yozua balaa au amesimama yopiga kelele au yocheza boli. Mtu ukimwona sasa umemshika utamwona mashallah amekaa kama sahaba. Ima atakuwa msikitini yasoma Qur'ani akisubiri saa 12, akisubiri mwadhini, ndio utamwona sasa amepata tena nguvu. Utafikiri mchana alikuwa amekufa, ikifika usiku ashafufuka. Kwa hivyo tunaona kwamba njaa ni kitu ambacho kwamba kitakufanya uwe katika daraja ya chini, uwe mtu mtiifu, uwe mkweli. Kisha alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Istighfar imetajwa mara ngapi? Wasari'u ila maghfiratin. Istighfar imetajwa mara ya tatu sasa hivi. Angalieni uzito huu, ndio uzito wa istighfar. Ya kwanza ilipotajwa wa bil ashari hum yastaghfirun, na kabla ya salatu al-fajr ni watu wenye kuleta istighfar. Sasa hapa na sisi lazima, kwa sababu Waislamu watakana ni watu ambao kwamba wakisikia ni watu wenye kutenda. Huo ndio Uislamu. Tukiamka daku, tukiamka 4:30, ukishakula daku yako tusirudini kulala, hata kama usikie usingizi tujitahidini. Mimi wa kwanza narudi kulala, sasa mimi naizungumza mimi ni perfect, la, mimi si kamili, bali haya maneno ninayozungumza mimi mwenyewe nahitaji zaidi kuliko nyinyi. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Istighfar hata mara kwanza kuonesha uzito wake, tunapomaliza kula au kuchukua daku yetu tukaeni kidogo katika msala mpaka 5:30 tuleteni istighfar. Kisha alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitaja tena mara pili istighfar akisema nini? Walmustaghfirina bil ashar, baada ya kutaja zile sifa as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Kisha alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sasa kimbilieni katika msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha namna istighfari ina uzito. Na tulipoona wale maulama walipokuwa kila akija kuulizwa mimi nina shida sipati watoto, leta istighfar. Mimi nina shida sipati kitu kadhaa, anaambiwa nini? Anaambiwa leta istighfar. Kwa nini? Kwa sababu istighfar ndugu zangu ni kitu ambacho kina siri kubwa. Kile kisa maarufu, yule mtu ambaye alikuwa akitengeza mikate alikuwa ni mtu ambaye kila step yake alikuwa ana istighfar. Kila step yake alikuwa ni istighfar. Akifanya kadha istighfar, akifanya kadha istighfar. Siku hiyo Imam Ahmad amesafiri, amekuja katika mji wake, ametaka kulala msikitini. Alikuwa msikitini, akamwambia huwezi lala msikitini, akamtoa. Imam Ahmad akakaa nje, akamwambia pia nje huwezi kaa. Yule askari akamchukua na kumburuta chini na kumtoa mpaka msikitini. Yule mtu ambaye kwamba alikuwa akitengeza mikate akamuona, akasema basi leo mimi nitamkirimu. Sasa Imam Ahmad alipokirimiwa na mtu kama huyo, alipokuwa katika usiku akilala, yule muukaji mwenye kuoka mikate wao hurauka saa 9 wakatengeza mikate, akawa kila akimsikia akisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Imam Ahmad akashangaa, akamuuliza, je, mbona unapenda kusema astaghfirullah na je kuna manufaa gani? Nasema mimi nasema astaghfirullah, dua zangu zote zimetakabaliwa isipokuwa moja. Isipokuwa dua gani? Nimeomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniruzuku nimuone Imam Ahmad. Sasa Allah amejalia kwamba Imam Ahmad ametolewa katika msikiti wa anna almasajida lillah, ametolewa katika msikiti ambao ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupelekwa katika nyumba duni, nyumba ya mtu ambaye kwamba anatengeza mikate. Sababu nini? Sababu ni istighfar. Kwa hivyo hizi ndo moja katika sifa ambazo kwamba tunafaa tu tukitembea nazo kila pale tunapokwenda. Sifa gani? Sifa istighfar. Kwa nini dua zetu hazijibiwi? Tuna matatizo, wengi wetu tunafunga, lakini hatuna uhakika kwamba somo zetu zajibiwa. Kwa sababu gani? Solution ni ndogo sana. Ni nini? Istighfar. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika Qur'ani, katika suratu Nuh, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Shida zote ukitaka kutulia nini? Ni istighfar. Kwa hivyo ndugu zangu, tuangalie hizi sifa. Kisha alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Alladhina yunfiquna fis sarra wad-dharra والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Wanaotoa wakati ambao kwamba wao wenyewe wana shida. Mtu unatoa na una shida, kisha alafu na wengine wanatoa wakati una raha. Yaani wakati mwingine huwa unatoa ukiwa na shida na wakati mwingine unatoa ukiwa na raha. Kisha alafu Allah anasema nini? Walkadhimina alghayz, na watu wanaozuia hasira zao. Sasa mtu mwenye njaa, mtu ambaye hajiwezi, mtu taabani, kukasirika ni rahisi kweli? Hawezi kasirika. Mtu atakwambia subiri ni futuru, alafu tutapambana na tarawih. Lakini wacha siku ifanye nini? Siku iishe. Kuonesha ati yani kule kuwa na njaa, yani kuna siri kubwa sana mpaka Allah akafungamanisha siyam na la'allakum tattaqun. Yani katika la'allakum tattaqun kuna mambo mingi, yani hapo ndio yanatupeleka katika taqwa, kuleta istighfar, kuwa ni watu wenye kuamka na kuswali usiku, kuwa ni watu wenye ni wa kweli, watu ambao kwamba ni watiifu. Kisha alafu watu gani? Walkadhimina alghaidh, watu ambao kwamba wanazuia hasira zao. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, si mtu mwenye nguvu yule ambaye unayemwona amepiga gym mashallah, mpaka kivaa shati haimtoshi, au akivaa shati inaonyesha shape ya mwili wake. Huyo si mwenye nguvu. Mwenye nguvu nani? Mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba ataweza kuzuia hasira zake. Ni mmoja katika makhalifa katika karamu moja, watu wanaandaandaa, mmoja katika wafanyakazi amepita na bakuli la mchuzi. Bahati mbaya akateguka akamwagia khalifa kutoka kichwa mpaka miguu. Na tuangalieni, huyu alikuwa ni mjakazi, ni kama slave, lakini slave wakati ule alikuwa ni watu na ilmu, wanaweza kuwa mwanachuoni wa sasa. Hiyo ndio ilikuwa ni angalau Uislamu ulipokuwa zamani, yani mpaka wale watumwa ile elimu yao ilikuwa ni watu lao watakuwepo saizi watakuwa ni wanachuoni. Lakini sisi si watumwa, sisi bali tuwatumisha watu na sisi wenyewe dini hatuijui. Ni masikitiko makubwa. Sasa alipomwagiwa ule mchuzi, khalifa akamgeukia na sura amekunja. Yule mjakazi akamwangalia akasema, walkadhimina alghaib, nazuieni hasira zenu. Kisha alafu wala afina anin nas, na ni huyo mwenye kufanya nini? Mwenye kuwa wepesi wa kusamehe watu. Khalifa akamwambia kadhabtu ghaidhi, nimezuia hasira zangu. Akamwambia wala afina anin nas, na Allah anapenda na muwe wepesi katika kusamehe. Akamwambia nimekuacha, akamwambia nimeshakusamehe. Kisha alafu akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah apenda watu wenye kufanya mambo ya kheri. Khalifa akamwambia nimekuacha huru. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo kwamba yatatufikisha katika taqwa tukiwa tumefunga ni kuzuia hasira zetu. Na tunapozuia hasira zetu, wala afina anin nas, tutakuwa ni watu wepesi wenye kusamehe wenzetu. Angalau haikuja wala afina anin nas kisha alafu wal kadhimina alghair. La, mtu mwanzo ukasirika, kisha alafu ndo akafanya nini? Ndo akaanza zahma. Lakini mtu asipokasirika itakuwa ni rahisi kwake kufanya nini? Kumsamehe mwenzake. Kisha alafu itakuwa ni rahisi nao, alafu anasema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah apenda watu wenye kufanya nini? Kufanya wema. Kwa hivyo hizi sifa ndugu zanguni, si ati tutaziacha hapa, la. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hizi sifa tuwe tutaanza kuzipractice kuanzia leo. Ni watu wenye kuleta istighfar, ni watu wenye kuamka usiku, wenye kuswali, hata kama ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata kama ni ule wakati au ule muda ambao kwamba ngamia anakamulia maziwa ng'ombe, ule muda mdogo ambao glasi ya maziwa itajaa, wewe simama uswali raka mbili na uwe na ikhlasi. Hakuna anayekuona, hakuna ria. Kuwa na ikhlasi na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala kumalizia na sifa zao chache, anasema والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Kuonesha ya kwamba mwanadamu ni lazima utakosea, lakini ukikosea, walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allah, ukawa ni mwenye kufanya nini? Mwenye kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba msamaha. Ikawa ni mtu mwenye kurudi nyuma, si mwenye kukosea alafu kukata tamaa, la. Kwa hivyo watu the best among the best ni nani? Utakayekosea ni utarudi nyuma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi sifa tumezisikia ili somo yetu iwe ambayo itatupeleka katika la'allakum tattaqun. Tukitaka somo yetu tufikishe katika la'allakum tattaqun, ni tuzingatie ya mambo, mienendo yetu itabadilika. Na kuweni na azma pia, uwe na tabia ya kufanya kila kitu kila siku, yaani mambo ya kheri yafanye kila siku kiasi cha kwamba iwe ni mazoea.
Baada ya siku 21 kitu katika damu yako. Yaani usiposoma Qur'ani juzu mbili wewe huwezi lala. Usiposwali sunna kadha huwezi lala. Usipofanya istighfar kadha huwezi lala. Ikiwa ni kaida yetu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha katika tuqa, atatufikisha katika taqwa. Walibasu taqwa dhalika khair. Hakuna tena kitu kingine isipokuwa nini? Isipokuwa taqwa. Kwa hivyo tukitaka sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tufikishe katika taqwa, basi lazima tuzingatie haya mambo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad ma ittasalat aynun bi nadharin wa udhunun bi khabar. Usikum ibadallah wa iyaya bi taqwallah, fa innaha al-hujjatu al-munjiyatu min al-'adhab wal mahajjatu al-musilatu ila ath-thawab. Fattaqullaha wa ati'u wa anibu ilayhi wa raqibu wa tazawwadu at-taqwa fa innaha khayru zad, wal 'umru mahdud la yunqasu minhu wa la yuzad. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi, وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بالمؤمنين من عباده جنه وإنسه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر المبعوث إلى كافة الأسود والأحمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغرر، خصوصا منهم على صاحبه وأنيسه في الغار الموصوف بالكرم والإيثار السابق إلى شرف التسبيق وموازي الرسول في حالة السعة والضيق، أهل الخلافة ومستحقها بالتحقيق، إمام البررة وشيخ البركة أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وعلى من سبقت الدعوة للإسلام وأمر بإظهار الدين بعد افتتاحه، ووافق القرآن الكريم رأيه في كثير من أحكامه، القانت الأواب الناطق بالحق والصواب، أمير المؤمنين سيدنا الإمام عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وعلى المنال بتلاوة القرآن والمواظب على عبادة الرحمن الناصح الله في السر والإعلان، شيخ الإسلام سيدنا الإمام ذي النورين عثمان بن عفان رضي الله عنه، وعلى من نزهته عن السجود للأصنام وأول من دان به قبل أهل الإسلام، أخي نبيك وابن عمه وصي وباب مدينة علمه، صاحب المناقب ومظهر العجائب، الإمام المرتضى قاتل الأبطال سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى النيرين العالمين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول فاطمة بنت الرسول، وعلى عمي نبيك حمزة والعباس، وعلى أزواجه الطاهرات المبرآت من الأدناس، وعلى بقية الصحابة أجمعين، وعلى التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم صل وسلم على محمد. رضي الله عنه. رضي الله عنه. رضي الله عنه. بن أبي رضي الله عنه وكرم رضي الله عنهما. رضي الله عنه.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا ذا القوة المتين.
آمين. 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 آمين.
اللهم اصلح من وليته أمور البلاد ورضيت به مصالح للعباد.
آمين. آمين.
اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والزلزال والفتن والمحن والطعن والطاعون ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير.
آمين. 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 ما بطن. آمين. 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 آمين.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين. آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل
آمين.